Jambo la pili, mawasiliano ya haraka, na hili tunakuagiza Bwana DMO, hizi barua zikaandikwe jioni hii. Kama nazisaini mie, basi asubuhi asubuhi nipate hizo barua nizisaini, hata usiku mniletee nyumbani mimi nisaini, baada ya iftari pale nisaini, watu watawanyike, asubuhi zisambazwe hizo barua kwa taasisi mbalimbali. Viongozi wa dini tumepokea ushauri, waheshimiwa mabalozi wetu, watendaji wa kata, nakala kwa magavana wasimamie, ili kila ambaye anastahiki kupata hii taarifa aipate, na iwe kwa sehemu taarifa kuhusu zoezi lenyewe, na pili utaratibu wake uwe very clear, ili usikaribishe maswali na upotoshaji kwenye ngazi ya msingi. Jambo la tano au la nne sijui, mbinu mtambuka zikatumike kwenye kwa sehemu kutoa hamasa ya hili jambo na kwenye kuelimisha. Na jambo lingine ninashauri, dunia leo ipo kiganjani, hata kama sio kwa 100% watu wote wanatumia mitandao, lakini tuna afisa TEHAMA anafanya kazi nzuri, Bwana Rajab, na kama tunakubaliana atutengenezee kama ni clip, lakini pia na bango au kama yapo yale rasmi ya wizara, alafu basi tutengeneze la kwetu la jiji tucustomize, lianze kupenetrate kwenye mitandao, magrupu mbalimbali na nini na kwenye ngazi ya msingi. Linakubalika hilo? Kwa hiyo maazimio yetu viongozi ni hayo. La nyongeza, vifaa vilivyokuja kwa madhumuni ya kazi hii vielekezwe kutekeleza kazi iliyofanya nini, iliyopangwa na si vinginevyo. Unafanya kazi na kundi la watu wengi sana, muongozo ule mkaufate to the dot. Basi baada ya kusema haya yote, sasa nihitimishe kwa kusema kwamba uelewa wangu na uzoefu wangu kwenye jambo hili, chanjo hizi ni salama. Chanja zamani, ni wengine mkiwa watu wazima, mchanja watoto wako salama, wamevuka salama. Wanaochanja ni watu Tanzania wazalendo, madaktari wetu na wataalamu wetu wana uzoefu na mazoezi haya, hakuna cha kujitia hofu.
Lakini wanaangalia daktari PA yetu pale sinafanya kazi, si ndivyo? Tuna vile kipaza sauti vya kitu ambacho pengine wilaya zingine hazina, lakini sasa hapa sisi watu wako sehemu moja, si ndivyo? Kwa hiyo tuwe na mchanganyiko wa mbinu mbalimbali za kuwafikia watu. Jioni ile watu hata ungekuwa umekaa ukisikia leo kesho, lakini tuchukue mbinu mbalimbali kupitia mashuleni, kupitia kwa viongozi wetu, kupitia public address system, katika mikusanyiko ya ibada na kadhalika. Mungu atatusaidia, lakini tulichukua kwamba ni swala unyeti. Na sehemu ya kwanza, kwa sababu ni siku 4 tu.
Na leo tulikuwa na kikao cha kamati ya afya ya msingi ambao tulikuwa tunazungumzia juu ya kampeni ya uchanjaji wa polio, ambao chanjo ya polio ambao ni zoezi la kitaifa ambao limelenga kuwakinga watoto wenye umri chini ya miaka 5 dhidi ya polio. Na tunafahamu nchi yetu hatuna mgonjwa wote wa polio ambaye amepata madhara haya, lakini tunafahamu kwamba katika nchi ya jirani ya Malawi kuna mtoto ambaye alipatikana na polio. Sasa baada ya kupatikana, maanake nchi zote zimechukua ambazo ziko jirani na nchi ya Malawi zimechukua hatua za kujilinda ili kuhakikisha kwamba basi watoto wote wanalindwa ili wasije wakapata maambukizi ya ugonjwa wa polio. Lakini Tanzania haiko nyuma, maanake na yenyewe imechukua hatua za kuhakikisha kwamba tunajilinda ikiwemo jiji la Dodoma. Kwa hiyo leo tulikuwa tunapanga mikakati katika jiji la Dodoma ni jinsi gani tutafanya kampeni ambayo itawezesha kuchanja watoto wote katika jiji letu la Dodoma chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Na kwa Dodoma tuna takriban watoto 77,200 ambao wanatakiwa kuchanjwa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaweka mikakati na tumeazimia kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kote kwa wananchi, na tunakuwa na timu ambazo zimejipanga kwa kupitia maafisa tarafa, watendaji wetu wa kata, ili waweze kufikia jamii na jamii iweze kukubali kuweza kupata chanjo hii ili kuwalinda watoto wetu. Na katika kikao hiki tumefikia maazimio mbalimbali ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa, ikiwemo kuwa na vikao vya dharura vya ODC ambavyo wananchi watapewa taarifa, ili baada ya kupewa taarifa basi zile timu ambazo za uchanjaji zitakapokwenda zisiweze kupata changamoto yoyote. Nitoe wito kwa wananchi wote wa jiji la Dodoma kushiriki kikamilifu na kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 wanapata chanjo. Na niseme chanjo hizi ni salama kabisa na hazina changamoto zozote, hivyo wasiwe na wasiwasi kuhakikisha kwamba watoto wanajitokeza na kuweza kupatiwa chanjo.